Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwamba mnaendelea kutufuatilia. Tumekuwa hapa kila siku tunatoa elimu na unajua tunafurahi sana tunapopata mrejesho wenu. Sasa baada ya usiku watu wengi unakuta wamefurahia na kulewa. Watu wengi wakiamka asubuhi wanajitahidi kutafuta njia mbalimbali za kupunguza zile dalili mbaya za hangover, na moja ya njia hizi ni kula ndizi, ambao watu wengi wanasema chapa ndizi hangover itaondoka. Je, njia hii inasaidia? Hilo ndilo tunaloliangalia siku ya leo. Kabla tuendelee, niwapende kuendelea kuwashukuru wengi ambao wamesubscribe. Kama hujafanya hivyo, fanya hivyo. Lakini pia kuna namba zetu hapo, kama una swali tuma. Tuko hapa kila siku tutatoa majibu. Lakini pia kwenye namba zetu hizo, kama una ngwisi, tuma ngwisi kadhaa hapo. Tuma ngwisi kadhaa kwa ajili ya vijana wangu ambao wanashinda usiku na mchana kwa ajili ya kuedit na kuweka kupackage hii bidhaa kwa ajili yenu wote ambao mnaangalia. Sasa ndizi ni tunda lenye virutubishi vingi na zinafaa sana, zinamfaa sana, lakini haziwezi kuondoa karaha ya hangover. Hangover ni matokeo ya mwili kupambana na sumu au uchafu unaotokana na uchakataji wa pombe. Unasababisha dalili kama kichwa kuuma, kichefuchefu, uchovu na upungufu wa maji mwilini. Sasa njia nzuri zaidi ya kutibu hangover ni kunywa maji ya kutosha, kwa sababu kweli ni kwamba unapokunywa pombe unakojoa sana na maji yanapungua mwilini. Sasa kunywa maji ya kutosha ili kujejesha yale maji maji na chumvi chumvi zilizopotea kwenye mkojo kutasaidia kupambana na upungufu wa maji mwilini ambayo ndio sababu kuu ya hangover. Kwa hiyo utajikuta kwamba dalili zako zinapungua. Ndizi zina virutubisho muhimu kama potassium ambazo inasaidia kuweka uwiano wa maji na chumvi chumvi mwilini. Lakini pamoja na hilo, kiwango cha potassium kilicho kwenye ndizi ni kidogo sana kuweza kupunguza dalili zako za hangover. Njia bora zaidi ya kuondoa hangover ni kunywa maji ya kutosha, kupumzika na kula mlo kamili wenye wanga, protini na mafuta. Hii itasaidia kurejesha nguvu ya mwili wako na kukupa virutubishi muhimu kwa ajili ya mwili wako kujiponya wenyewe. Kwa hiyo upatie mwili wako muda wa kupumzika, pumzika vya kutosha na upatie mwili wako muda wa kurujirudi au kujiweka katika hali nzuri zaidi. Mwili wako unahitaji muda wa kuchakata na kuiondoa ile pombe mwilini. Mwisho kabisa, kama unapata hangover mara kwa mara au una wasiwasi kuwa matumizi yako ya pombe ni makubwa sana na unashindwa kuyadhibiti, basi muone daktari. Atakusaidia, unapanga mpango vizuri ili uweze kuacha au kupunguza matumizi yako ya pombe. Asante sana kwa kuwa nami. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Endelea kutufuatilia. Kesho pia tutakuwa hapa tunakupa mambo mbalimbali kuhusu masuala ya afya. Kwa hiyo kuna namba yetu, kama una swali tuulize, tutakujibu. Tuko hapa kila siku. Lakini pia